Unamshirikiana na ule jamaa mlio mniibia.
Kushirikiana.
Wala bro, usikuwa na babangu, sawa? Kuwa na heshima, basikia?
Ah. Wewe vipi bwana?
Umesikia? Nakuomba uwe na heshima, sawa?
Hata wewe, hata wewe angalia hii kitu.
Eh,
Uone ni kama babako ni fala hapa.
Ah, ah, usitukane babangu hivyo.
Ametuma 8 million, ajui hiyo 8 million imeenda wapi, ajui imefanyiwa nini.
wewe tena nyosha maelezo yako wewe. Nyosha maelezo yako, usitumie maneno hayo. Usitumie maneno hayo, nyosha maelezo yako.
Nakuomba ukiongea ongea vizuri, wasikia?
Eh, nyosha maelezo wewe.
Sawa, babako ni mboga.
Ongea vizuri, sawa?
Wewe ni mtu mzima sana, lakini wewe waongea kama mtu mwingine tu, begui begui.
Ah ah, ongea hivyo. Ongea vizuri. Onyeshe mfano.
Wewe uliza babako vitu zinafanyikanga hapa.
Nijibu watangu onyeshe mfano.
Mimi pia usinitishie, ona huyu kijana.
Ah ah, Didi, wajua
Wewe umetoka batoto bakongo.
Tulia, tulia baba, tulia baba,
watu kama
Batoto bakongo
tulia.
wanijua vizuri wewe.
kamekuja hapa kunisumbua.
Tika wewe, kalimetoa baba,
Ona huyu.
Wanijua vizuri mimi.
Nitakupiga head na hii kichwa yangu.
kalimetoa,
Wanijua vizuri.
Wewe unanijua.
kalimetoa.
Unataka kuonyesha mfano?
Yokonga hii
Wewe ushainiona.
Ha?
Wewe ushainiona.
mimi njoo niko babako, wewe tulie,
Wafuga babangu vipi wewe?
Wewe ushainiona.
eh?
Wewe ushainiona.
Tulia, tulie baba,
Wamjua vizuri wewe.
Ona huyu mtoto.
tulia.
Wewe umeanza gani hapa?
Hello, hello guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe Stop Subscribe alongside Man Johnte. It's another beautiful day that the Lord has made. Tunashukuru Mungu kwa sababu leo at least tumeona ona mvua. Tunasema ni shukran, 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 na natumai pia popote mlipo mko salama pamoja na familia zenyu. Tunashukuru sana kwa venye you keep on working with us, you keep on checking up on us on whatever is going on here, na pia mnazidi kutupea mawaidha on how to handle this matter. Tunasema ni shukran sana. So to our new subscribers tunasema karibu sana. Hapo ukiingia utapata mbadiliko wa maisha. Hapa ukiingia utapata kuona mambo mengi ambayo inafanyika kwa hii dunia. To our returning subscribers tunasema karibu sana, tunashukuru sana. Kuja ukae uketi, kuna principals, kuna secretaries, ukuja ukalia hapo, kiti yako bado iko tu pale pale, na tuzidi kuendelea katika hii safari ambao tumetembea nao for the past 5 years. Tunasema tuendelee vivyo hivyo, kwa sababu we are on a mission ya kurekebisha hii dunia. Wenye wako katika pande za Saudi Arabia, Dubai, Qatar ni, na Kuwait, tunasema Mungu azidi kuwalinda kwa sababu we see everything that is going on there.
Bye.
So we pray for protection and we pray for God's guidance wakati mko pale. And to our Muslim brothers and sisters tunasema ni aba Ramadan Karim tuko na Saum Makbul.
Ramadan Kareem. Eh?
Ramadan Karim, Saum Makbul. Tunasema tuko pamoja nanyi katika hii ni safari ya kufunga na tunatumai tutaikamilisha vyema. Keep on praying for us and keep on being with us. Nasema ni shukran na wacha nimpatie kijana ambaye anaitwa Man Johnte, mzee wa kijiji, aweze kuongea mawili matatu.
Hello family, hello beautiful people. It's a new day, it's a new dawn. Kama kawaida tunasema shukrani kwa Mwenyezi Mungu. And as normal, if you have not seen the day, if you have not seen the day, you have to thank God for managing to see this day, because there are a lot of people who have not seen this day. Kama kawaida tunasema mission lazima tuendelee mbele, tusonge mbele. No matter what obstacle come in, because obstacles will always come in, na tunasonga, tunasonga, tunasonga naye. Nasema ni shukran. Continue being there for us. Pray with us, guys. Walk with us through all this journey. We need you in as much as we need every ounce of support that we can get. Tukisonga mbele, tukiendelea, and we appreciate God for everything. Leo imebidi sasa tuite kikao kando because at penye imefika sasa, we want to understand what is the truth and what is not the truth. Juu we are all grown ups and kuna vitu zingine zinasemekana kuwa ukweli na kuna vile mtu akisema hivi inakaa tena kuwa uongo tena. Kuna like hatutaki kuharibia mtu jina. We just want to know what happened because we understand man is to error, yeah? Sio, no one is perfect. That's what I know, no one is perfect. Wewe unaweza kuwa ulifanya makosa yako, mwingine anaweza kuwa alifanya makosa yake, na maybe kwa hizi makosa no one ever wants to relive their iniquities. No one ever wants to relive their past kama ilikuwa mbaya. No one ever wants to relive whatever wrong they have done. So we understand, huh? We understand, and penye imefika saa hii, at a point I understand your point, Mama Miss, na understand your point of view na machungu yako, And again I understand mtoto wa ng'ombe's point of view, yeah?
Paste.
I understand both point of view, lakini sasa itabidi tukae chini to discuss what happened and what did not happen, what is true and what is not true, kwa sababu itabidi tu tuelewane. Sisi wote hapa ni binadamu, tuko na makosa tumefanya, hatujuani hivyo sana. Unaweza kuwa ulikaa na yeye period mzima ya campus but alibadilika, unaona? Within the 21 sijui 15 years ulikuwa na yeye alibadilika. People don't stay the same, unaona? Wewe pia unaweza kuwa ulimjua hivi but alibadilika. So in short hatujuani, unaona? Hatujui huyu amekuwa nini, huyu amekuwa nini nini. Hata huyu hiyo period tu kidogo tuliachana na yeye amebadilika, unaona? So it is good to accept somebody's changes and changes in life. Kwa hivyo hapa tu tuelewane, tumeitana tu hapa tusemezane ukweli, tujue ukweli iko wapi, uongo iko wapi. Hakuna mtu atakufa ati juu ametoa ukweli. No, in fact it will set you free and will get to a conclusion yenye si wote tutafaidika, unaona? Because I know mi hiyo ni 100% sure. Huu unajua alifanya makosa, wewe pia najua kuna makosa ulifanya, na najua kuna ukweli ulifanya, kuna ukweli ulifanya, eh?
Sema mimi nilifanya makosa, nakosa kukuelewa.
Au
Ukisema mimi nilifanya makosa, nakosa kukuelewa. Sawa,
wewe una makosa kwa maisha yako.
makosa ninayo mengi tu, lakini upande huu tunaongelea, ukisema mimi nilifanya makosa na nakosa kukuelewa wewe.
Nishakwambia wewe umefanya makosa hapa. Hakuna mtu ana makosa bwana. Hata uniambia ati oh sijui unakosa kunielewa, niko sure everyone has their own iniquities. Kila mtu akona makosa yake. So at least tukae tujue wapi ni wapi, where you went wrong, where you did not go wrong. Tujue, unaona? Tujue mambo iko aje.
Mama Hamisi, sitakuita Mama Hamisi, mimi nakuita Mama Bahati. Sawa, na unajua hilo. Sasa tuko wawili hapa na hawa wazee. Mimi huwa nakuita na mama nani? Mbona huongei?
Wewe mwenyewe wajua niita mama nani.
Mama Bahati. Sawa. Kauli ya kwanza hiyo. Haya. Ni nini inakutokea wewe? Umpandwa na pepo gani? Mpaka imefikia kiwango mpaka wamkana mwanao.
Acha niwaambie. Niwaambie ule ukweli wote.
Ongea kwa sauti vile ulikuwa unaongea.
Slow slow.
Unajua tutaki watu wa nini wasikie huko.
Sasa wewe wataka watu waongee na sauti, halafu je akitokea baba Hamisi na ule mother-in-law.
Hatutaki waku, ndio maana tumewaita nyinyi wawili. Unaona? Hata ndio maana tujaita mtoto wako hapa. Hakuna mtoto, ni nyinyi tu wawili tushaita hapa. Unaona? Tunataka ikuwe between the two of you solving this iishe.
Ongea.
Usimwangalie hivyo sana kwa macho, unaweza fall in love zaidi.
Acheni tu niwaambie tu ukweli.
Na usitufiche.
Safi. Naambia tu kweli. Huyu mwanamume huyu nilikaa naye kweli huko
Si uniite jina langu, aniita mwanamume huyu.
Wewe unajua hata sijaijua jina yako mimi mwenyewe. Mimi nakujua wewe ni mtoto
Unataka uitwe baby.
mtoto wa ng'ombe.
wa ng'ombe. Mimi nakujua kama mtoto wa ng'ombe.
Mimi naitwa Pastor Ndama mtoto wa ng'ombe.
Jina yako si Pasta.
West Pasta kwa ng'ombe.
Pastor Ndama.
Jina yako ni nani?
Pastor Ndama.
Jina yako ni Ndama.
Haya,
Sawa, Ndama.
wacha tupewe taarifa. Mama Hamisi, unacheka mpenzi wako.
Hey, si mpenzi wangu.
Na muite Ndama basi.
Huyu Ndama tulikaa sote, tuliishi sote kwa muda mrefu sana mpaka nikapata mimba ya nini ya huyu Bahati. Tukaishi hivyo hivyo kishida shida, nikamzaa Bahati. Sasa nilivyomzaa Bahati tukakaa, baada ya kama miaka 4 yule Bahati akawa akashikwa na ugonjwa. Unaona? Alivyoshikwa na ugonjwa sasa, babake hana kazi, yani maisha yenyewe ya kuteseka,
Na kazi nilikuwa nafanya kazi kwa shamba la miwa mimi.
mpaka chakula chenyewe ni shida. Ona, basi tuliteseka hivyo. Sasa namwangalia huu mtoto venye yuko, nikajua huu mtoto huyu sidhani kama atasurvive.
Na maisha haya ya shida, mimi siyawezi, maana niliteseka kwa muda. Sasa mimi ikabidi nifanye nini? Nitoroke.
Mhm.
Nikambwagia mtoto wake.
Mhm.
Ona, nilivyomwachia mtoto wake. Sasa huyu mtoto venye ile hali aliyokuwa yuko nayo, mimi nilidhani hatapona ule mtoto.
Mm.
Ona, kwa sababu alikuwa yuko hali mbaya sana. Sasa mimi nikatoroka. Nilitoroka, nilikuwa niko na mimba nyingine.
Ya nani?
Mm.
Unaona?
Ya nani?
Sasa simu yako tu sasa kusema tu ukweli.
Sasa usikilize.
Wajua mi napenda unyoshe maelezo hapa, usiongee hivi eti kando kando kombo kombo, hapana.
Nikuulize,
Unataka unyoshe haya maelezo.
Wajua huyu wajua huyu, mi naweza kunyamaza
kulikuwa na mwanaume mwingine kwa hiyo nyumba
Mimi nishaimshika na lecturer mmoja alikuwa yamfuatafata sana pale pale kwenye
nisikilize.
alikuwa anamfuata wewe, uliona kitu ikifanyika?
university pale. Sikuona, lakini nataka anyoshe maelezo.
Wewe si wewe mwenyewe hapo ulikuwa unasema ilikuwa yako.
Wakati tulienda pale Bungoma kuchukua results, aliambiwa ana mimba ya wiki moja. Haya, na tulikuwa tunakaa na yeye. Hiyo mimba je, ni yangu ama ilikuwa ya yule lecturer?
Si wewe mwenyewe ulisema mimba ni yako?
Tena sasa umeanza kuruka wakati ameamua.
Hapana, sijaruka mimi, si ndio nasema mbona anaruka hapo?
Mm.
Na si ashasema
Naruka wapi sasa? Nimesemaje?
Angalia, nyosha maelezo,
Nimesemaje? Hata ninyoshe maelezo.
twende vizuri.
Si ulimwambia aseme ukweli. Sasa hii ni nini?
Haya, yeah.
Ni uongo anasema.
Twende.
Ehe. Mhm.
Haya, sasa mimi
Siruka hata chembe hapa.
Mm.
nikaja huku, mimi nilivyokuja huku Kenya, sasa mimi nikawa naishi huku Kenya vizuri, ndo tukapatana na nini baba Hamisi, ile harakati hata sikumaliza hata miaka 2.
Mm.
Sasa tulivyopatana na huyu baba Hamisi tukapendana, tukaoana. Unaona? Sasa ile mimba ikawa bado yaendelea kukua sasa, hata hakujua lolote. Sasa yule mtoto niliyomzaa ni yule
Mlipatana na Baba Hamisi kama okay, huu mlikuwa mmeshaachana na yeye.
nilikuwa nimekimbia huko kwa nimemkimbia, umenielewa vizuri?
Mm. Juu mtoto
Campus kule.
huko kulikuwa na shida
Kulikuwa na shida nyingi sana.
kulikuwa na shida. Mm. Na kazi ya miwa haileti pesa.
Haileti pesa kabisa, hata sijui kama alikuwa yuhongana ama vipi, mimi hata nilikuwa simuelewi. Huyo alikuwa ana mateso mengi tena, asainde ongea nini wewe eh?
Mm.
Sisahau milioni zangu nayo.
Sasa ukapatana na Baba Hamisi ukiwa na after mmeachana tu na ukapatana na Baba Hamisi
after 2 weeks.
Nilivyokuja huku Kenya nikapatana na baba Hamisi sasa.
na ulikuwa already uko na mimba ya pili,
Nilikuwa nina mimba ya pili nilivyorudi huku.
na mimba ilikuwa ya lecturer ama ilikuwa ya huyu?
Sasa mimi nilikuwa naishi na lecturer ama nilikuwa naishi na huyu?
Umeelewa?
Kwa hivyo mimba ilikuwa ni yangu.
Eh?
Sasa huyu ni mdogo wake nani? Mdogo wake Bahati.
Mm. Sasa umefurahi.
Kidogo kidogo
Sasa tulivyopatana kwa ile haraka haraka, unajua sisi Waislamu huwa kama umependa bibi msianze kupitishana huku na huku, hiyo kitu ni muozeshwe,
nahalalisha hii maneno.
Mm.
mchezo uishe.
Mchezo uishe.
Huwa hatukai ile muda mrefu. Sasa sisi tukaozeshwa, haya basi nikaishi huko.
Na already ulikuwa na mimba yenye Baba Hamisi hakuwa anajua.
Hata hakujua kabisa.
Uh-huh.
Maana ilikuwa kama ya miezi 2.
Miezi miwili.
Mwongo huyu. Wakati tumekutana akaniambia ati yeye alitoa mimba.
After hiyo mbili zinaonekana.
Ha, mbona wewe muongo?
Sasa unajua Mama Hamisi hapo nao umetudanganya.
Miezi 2 inaweza kosa kuonekana.
Lakini sasa unataka kuniambia hata Baba Hamisi kichwa yake ni mbaya aje ati mtoto alizaliwa na muda mfupi hivyo?
Hawezi, hakujua. Sisi wanawake huwa tuko na mbinu nyingi sana.
Mko na mbinu mingi.
Maybe anaweza mwambia miscarriage, mtoto alitoka mapema.
Sana sana, huwezi jua.
Unajua, acha nikwambie, unajua siku hizi mtoto anatokanga mapema hata before 2 months.
Kwa hivyo wewe tuseme alichangia masikio, akachangia nini, akachangia kucha, eh? Lakini mzigo wangu mimi mwenyewe. Usinichemshe roho mimi. Usinichemshe roho mimi.
Sasa mtu unaona, according to biology nilisoma, mtu akiwa na
Sasa ona maisha ya huyu ni maisha ya kimaskini. Hata hapo basi
Mm.
mimba sio kila mtu yake huonyesha, unaona.
Mm. Mm-hmm.
Unaweza kuwa na mimba and you go through normal phases of period na hata uzae kaa hujui, unaona.
wa kuonesha wengine, mtu yuweza kuonesha kama iko kama na mimi kabisa, uongo hivyo
Siku moja unashikwa tu na labor pain. Wewe ulikuwa normal, hata tumbo yake haijafura.
Wewe hata umuongo na mbali wewe. Umuongo na mbali.
Sasa hiyo ndo mchezo ulicheza.
kabisa.
So yeye akaona mtoto amezaliwa na
Sasa mimi venye ambavyo alileta huyu mtoto anasema sijui ni mtoto wako sijui nini na nini. Mimi yule mtoto nilikuwa najua alikufa kitambo kwa sababu ile hali ambayo alikuwa hata nikakimbia kule alikuwa yuko hali mbaya sana.
Before tukuje kwa huyo mtoto hapa kwa baba Hamisi hapa ndio nataka unieleweshe kabisa. Juu kama ulikuwa na mimba ya 2 months na iko inaonekana kabisa na ukamkubali mbio mbio, what exactly did you do wakati mtoto alikuwa anazaliwa? At least nichanue ndo nikuwe rada ya wanawake. Umesema wanawake wako na mbinu mingi.
Unasema tu mtoto amekuja mapema.
Kwani hujaisikia hizi vitu wewe?
Ngoja nikwambie, kuna wanaume wengine ataweza kushika mimba na usipomwambia kwamba mimi hali yangu mimi naona imebadilika, basi mtu huwa hawezi jua. Ni mpaka wewe mwenyewe umwambie kwamba mimi basi naona kama ina dalili nyingine ambazo haziko sawa. Atakuuliza kwa nini? Utamwambia, "Ah, maana mwezi fulani mimi sikupata period. Mwezi fulani mimi sikupata."
Hakuna mtu hapa, hakuna mtu hapa.
Sasa nini wewe?
Hakuna mtu. Nini wewe siongee.
Duka ha?
Mimi najiongelesha, sikuongeleshi mimi.
Ama niwache kuongea mimi?
Najiongelesha, sikuongeleshi. Sina muda wako tena wewe bwana.
Mimi mwenyewe kwani nina muda wako mimi?
Unao.
Ha? Mi sina haja nawe, mi sina haja na wewe, wewe ndo wanifuatafuata.
Mbona kila siku wanifuata wewe? Nimekuletea mali yako, mtoto wako. Nionyeshe ule wa pili.
Sasa wewe nikuulize.
Tusiongee sana.
Tumesema tunaongea polepole. Unasema huna muda wake na ati anakufuata na amefuata mwingine hapa.
Yeye alinilipia fare.
Hiyo ni kukufuata.
Alinilipia fare, nikuje tu nione haya mateso naona mimi.
Wacha tu tumalizane.
Niraruliwe mikono, niraruliwe manguo zangu mimi, nidhalilishwe mtu mzima mimi.
Juu kuna vitu nimeambiwa kukuhusu, utatuambia ukweli. Na mimi siendelee.
Sasa ukazaa
Wewe niuma wewe.
Eh, sasa ndo nikazaa.
Niuma wewe.
na baba Hamisi hakujua chochote.
Hakujua chochote mpaka leo hii, hakujua kabisa.
Waniuma wewe, ungelijua tu.
Na wala hajajua.
Hakuna upasta hapa leo. Hakuna upasta leo, huu upasta na uishe leo.
Huyu ndo alileta hayo mambo yote ambayo
Mimi leo nataka haki yangu mimi. Huu upasta na uishe leo. Kama ni Mungu pia naye, mimi pia Mungu yeye kama hawezi nielewa pia sinielewe. Lakini leo baba na haki nakula kwake.
Sasa unataka usaidiwe aje?
Yeye aongee tu. Mimi hata nijiongelesha, sija kuongelesha pia wewe.
Na si anaongea.
sasa watakaje?
Na haya, ujiongeleshe kwa roho basi.
Ah, wao watakaje?
Najiongelesha kwa roho. Mimi ndo naongea hivyo.
Anakuuliza wao watakaje?
Si usema mimi chizi. Sawa, acha niwe chizi.
Na si uongee polepole hata watu watajua nini.
Watakaje?
Na ni kitu tumekaa tu chini tumeongea tu kama watu wazima tunyamaze.
Hakuna shida. Mbona wewe unataka kunipindia mimi?
Ibaki between us.
Sasa nakupindia vipi wewe?
Amekupindia nini?
Sasa unaona.
Yaani wewe watu wakiwa paruanja hivi unaongea vizuri. Haya. Wale wakija wale wahusika, wewe wataka kunizungusha hivi mimi ile nionekane mnyonge mimi.
Waongea wako huyu, ili kumkana, ili kukana maneno yake mpaka kumnini kumdisappoint yule mtoto ni sababu ya ule mdomo wake pere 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 nyingi.
Mdomo upi wakati naongea ukweli?
Huyu mwanamume fedhuli huyu.
Ni kipi ambacho si kuongea cha ukweli?
Sasa yeye sahihi mwenyewe naishi maisha mazuri, wataka kuniharibia eh?
Upendi ukweli wewe. Maisha mazuri wewe. Maisha mazuri yapi waishi wewe?
Yote, mimi nilikuwa hivi venye nilikuwa kule kwa nilikuwa hivi ha?
Eh? Si tulikuwa twatafuta.
Ulikuwa tafuta nini?
Mimi wewe ukumbuki mimi kaenda kukata
Tangu ulivyotafuta mpaka sasa uko na nini? Niambie chenye ambacho uko nacho. Uko na milioni 8.
milioni 8. Milioni 8.
Ona wazimu wewe.
Hawajafika kwa milioni 8. Huyu anakuuliza je, huko penye mlikuwa naye alikuwa hivi?
Oh,
Hajasema milioni 8.
Tulikuwa twasoma.
mimi ilikuwa hivi lakini alikuwa anatafuta pocket money.
Na mimi nilikuwa namtafuta pocket money huyu. Wazazi wako walikuwa wachochole, hawana kitu.
Yes. Ningekimbia, ningekimbia.
Walikuwa wachochole, hawana
Ha?
We.
kitu.
Ah, ningekimbia.
Mbona ulikuwa unaishi, mbona tulikuwa tuishi nyumba moja, si ungepangisha la
Ningekimbia. Nilikimbizwa na
Sina unaongea
kwako wewe?
sasa ni sasa mimi kule
mingi hata watu na baba Hamisi
Bwana, hatutaki
kwake
analala pale.
kelele hapa leo.
nilikimbizwa na nini kama huyu alikuwa yuko na pesa?
Hakuna kelele, lakini namwambia huyu anyooshe maelezo
We kwenda huko.
Mwenyewe alikuwa yalala nyumba ya nyasi huyu chini.
huyu. Na mbona ulikuwa unifuata pale kwa hiyo nyumba wewe?
Ha? Chini.
Si useme tulikuwa twalala kwa hiyo nyumba ya nyasi pale.
Ha? Chini. Vipi una nini?
Si mimi na wewe.
Unalipi la kuna mbili? Ona minyumba hii umekuja sasa waganda hapa.
Milioni 8 zangu ndo hizi zatumika.
Utaenda milioni 8. Una mikono ya kushika milioni 8.
Ewe nani? Tena bwanako kibaka mpaka ameniibia wewe.
Sasa ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Usiniambie, nieleze.
Hapa ulikuja fanya heshima.
Heshima gani?
Wasikie.
Heshima wewe umefanya heshima.
Hapa ni kwa boma la wenyewe ufanye heshima.
Wenyewe nkina nani? Wenyewe ni mimi hapa.
Ule ujinga wa zamani ambao, sikiliza nikwambie.
Mwenyewe wenyewe ni mimi na wewe.
Ule ujinga wa zamani, ule ujinga wa zamani mimi hata nimeusahau
Tena wewe angalia tena, usinipe masharti wewe. Wewe mwanamke usinipe masharti. Usinipe masharti.
Ongeanga polepole.
Bwana wewe,
Usinipe masharti mimi.
Wasikia?
Ndama, unataka
Baba,
Nitaangusha baba yako.
utani.
Sina haja nao hata kusikia.
nitachemka. Nitachemka.
Chemka kama mwanamme.
We.
Nitachemka.
Unajua ni aje?
Nini unapiga kelele? Wewe
Baba Hamisi anaamka.
Sipigi kelele ila najiongelea mimi.
Nyinyi mmesema mimi nieleze,
Haya.
unajiongelesha jiongelesha kwa roho.
lakini siwezi kueleza
Hataki kusikia sauti yako bwana.
Samahani.
upumbavu huu.
Samahani.
Tumekuja hapa kusolve vitu pole pole.
Huyu mtu kwanga aje?
Kwani mimi mpumbavu wewe mwanamke?
Siwezi kusikia huo upumbavu huu mimi.
Unataka kumpiga?
Sisi mpiga huyu. Huyu anajua nampiga wapi huyu.
Aya, nyamaza. Eh, unampiga wapi?
Muulize.
Hebu nyamaza bwana.
Huyu mwanaume sina haja naye huyu.
Tumekuja kusolve issue pole pole. Wacha kelele.
Tumeagree tukuje tuongee juu Baba Hamisi akiamka pale,
Ni sawa. Poleni. Poleni wazee wangu, poleni.
Hatutaki commotions hapa.
ataanza nini hapa? Na unaona tuna
So unaona tumekuja pole pole, at least mambo inajulikana. Ni nini unataka kuharibu?
Huyu mtu asikiangi.
Nako ni maskini haitoi. Basi hata sijui nilikuwa nimependa. Hata mimi mwenyewe yani huwa nakaa nafikiria, ndio hata sijui nilikuwa nimependea nini umaskini ule.
Yaani sasa nikupe muda ndio ulizidi mpaka tukazaa.
Oh, juu umepanda bei.
Sasa maisha raha.
Livushalo huitwa gogo.
Maisha raha ulilivusha nani?
Asante.
Ambapo nilikuwa nimeteseka hivyo.
Eh? Wewe ingekuwa si mimi ungekuwa hapo ulipo wewe.
Ingekuwa wapi?
Eh.
Kama ingekuwa sikukimbia huko nikaja huku sasa hizi ningekuwa mimi maiti.
Ni uzembe wako, uzembe wako wewe mwanamke, kwa sababu ya tamaa.
Uzembe wako kwenda zako huko. Ati uzembe wako.
Tamaa iliuafisi. Na ndo angalia.
Rudi kwenu huko maskinini eh?
Angalia. Na si, na angalia, hakuna mahana, hakuna maneno.
Fanya heshima hapo kwa boma la wenyewe. Sikiliza. Huyu yuataka anivunjie boma.
Boma gani unalo wewe? Boma nimejenga mwenyewe hili.
Ili umejenga ona wazimu.
Eh.
Nenda kalile kinyumba cha nyasi huko.
Ah, nipe milioni zangu nane.
Ati nipe milioni za una pesa.
Nipe, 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 nipe milioni yangu nane.
Hebu nionyeshe hizo hiyo mikono kushika milioni 8 kwa. Eh? Nionyeshe hiyo ati milioni 8.
Eh. Mbona kila siku akuja usiku pale kuniambia wewe mambo yaishe yaishe.
Usiku mimi
Hivi milioni 8 mimi nanunua nini?
na wazimu.
Nanunua nini? Ah, mimi niko mzungu wa ine mimi.
Nataka huyu.
Siwezi.
Nataka huyu aende zake.
Wataka huyu, wataka huyu. Sema wataka bwanako.
Mimi sitaki aniharibie boma.
Boma ipi unalo wewe? Na kama ni boma kuharibika hapa ishaharibika.
Mwenyewe naishi na amani na
Mama ndo basa chibika hapa hivi.
mpaka yule mtoto we nenda naye tuchukua. Mkaishi yale maisha ambayo mlikuwa mwaishi.
Nichukue, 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 wewe unichia, wewe umeniachia.
Mimi siwezi maisha kimaskini.
Mwasi wa zandenge nini wewe? Mutu na yezo sala
Mozambiki ya nini?
Wewe usianze malabiete hapa.
bien te. Eh?
Wewe ongea kitu watu wanaelewa.
Mutu na yezo sala bien te.
Labiete nini?
Yazo kanisanga na za yuma moko boye, bayibelanga ma facile.
Sikia. Sawa, sawa.
C'est pas comme ça mon frère.
Wewe c'est pas comme ça.
Wallahi.
Hakuna siku unaongeanga tu polepole.
Eh eh. Huyu anataka kunichemsha mimi akili.
Uko na kipaza sauti kwa tumbo.
Umeniibia.
Kwani jamani kuna pengine lazima.
Mbona sijielewi?
Eh? Na wala hutajielewa, ndio maana akili yako imekuruka.
Uliweka kipaza sauti kwa tumbo. Hakuna siku unaweza ongea na sauti ya chini.
Ni kweli siku ya nyani kufa ikifika kia Mungu miti yote huteleza.
Sasa hapo kwa mtoto wa kwanza yenye ulikuwa na kumaanisha mmekuwa na watoto wawili. Mipango yako ni gani?
Mpango wangu ni gani?
Juu kama wewe ni mama yao utakana mtoto wako.
Kwa hivyo Theluji alikuwa mtoto wa huyu.
Mimi kwa sababu yule mwingine huyo Bahati akisema yuabaki hapa, basi ndoa yangu itasambaratika. Kwa hivyo achukue tu mtoto wake,
Ngoja, naomba niulize swali.
Aya, ongea sasa.
mimi aniwache na amani.
Nitaomba tena tena, naomba kwa heshima na taadhima.
Pole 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 pole.
Mimi nauliza hivi kwamba umemkubali Bahati ni mtoto wako,
Umemkubali?
hujashurutishwa?
Ni wangu, nimekubali.
Asante. Point number one. Number two, wewe ulikimbia na mimba yangu ukaniacha na ule mtoto ukifikiria atakufa kwa sababu alikuwa na ule ugonjwa ule utapia mlo ule kwa shako, kwa sababu tulikuwa tupati kweli chakula, nilikuwa namkamulia yale maji ya miwa yale, kwa sababu sangi tumekosa chakula, namnywesha. Na kusema ukweli, si kwamba ati yule mtoto nipeleka Kongo, bali alikuja dada mmoja kutoka Kitale, kuna sehemu panaitwa Moi's Bridge, kama unapajua, kama ushapasikia Moi's Bridge, kabla hujafika Kitale bana, kuna parokia pale. Akasema huu mtoto na hali yake mimi nitamchukua. Elewa bwana, si kwamba eti huyu mtoto mimi nilienda naye Kongo, maana hangefika ukweli anavyosema mama Hamisi.
Kwa hivyo ulitucheza akili.
Sikuwacheza akili, mimi ni mtu mzima. Sawa bwana, kampeleka kwa ile parokia wale Sister of St Mary's ndo wakamchukua.
Ndio maana Kiswahili yake ni
Yule mtoto amelelewa pale St Mary's Moi's Bridge Kitale. Sasa ndugu zangu, hapo naam, najua mdomo uliteleza, si kwamba uliteleza, lakini nami kulikuwa na kitu nilikuwa nataka nichimbe ili nipate kujua. Yule mtoto amesomea pale
Ulikuwa unasema
Kiswahili sanifu Kitale.
Kitale, si ni Kitale, Kitale ni mji.
Na hiyo Kiswahili yake.